Ambayo yatawafanya wakue, kwa sababu pesa nyingi zipo hapo mbele. Hapa sasa hivi tutawadanganya tu, tutawablind kwa story ya kwamba kuna shilingi milioni 3, milioni 2, lakini the truth is remaining. Comedians wanatakiwa wawe sustainable pale ambapo watapata stage time ya kutosha, na wa stage watakaoipata hii iwe valuable, isiwe ya watu walioletwa bure.
Ime make sense. Yeah. Ime make sense.
Tangu ninaanza comedy sijawahi kuleta mtu bure hata siku moja.
Oh yeah.
Kwa Baba Levo, kama ana muda mzuri tu, aje awaambie watu changamoto yake juu yetu sisi, mimi na mdogo wangu ambaye anamtaja hapo Clay, ni nini.
Ime make sense.
Ila kwenye swala la comedy asiilete kwenye comedy ili kutaka kuleta sympathy kwa watu.
All right, understood.
Lakini mbona mama yako Koi aliconfirm kwamba ugomvi wenu unaletwa na Asma?
Mi nadhani
Nikiongea swala la Asma mtamchukia Baba Levo.
tunahitaji session nyingine.
Oho.
I think tunahitaji
I don't think we are done. Ngoja kwa mi sifikiri kama tumepata any conclusion out of this.
jana na leo inatuvuta nachodhani Koi, kama utaturuhusu inabidi tukae tena kikao
Yeah.
I'll be there.
kingine. Tukae tena nadhani session nyingine.
Okay.
I'll be there.
Sijajua kesho ratiba ikoje, lakini inabidi tukae tena
And next time inabidi Clay awepo.
I'll be there.
next time. Yes, we need more time for this. Au sio?
Mhm.
All Ehe.
Muongelee.
Tumalize hii issue ya Koi na Baba Levo. So mimi nadhani Baba Levo hoja yako imeeleweka kwamba majukwaa mengine yasije kuua comedy, right? Ndio point yako iko hapo.
Tunaleta majukwaa mengine, nikwambie kitu tunataka seven comedy, tunataka majukwaa mengine yawepo. Wewe waache kukandamiza, waache kutukandamiza. Ukiambia ati usiende kwa Baba Levo, usifanyeje. Mimi hata kama ningekuwa nawafanya hawa wasanii, ningelipa kweli, ningechukua wasanii wangeperform seven comedy, kwa sababu tayari mimi naona kuangalia. Ningelipa leo milioni 100, lakini ningefanya sasa, ningechukua milioni 300, faida milioni 200. Simple.
Simple, all right, sawa. Baba Levo, thanks for your time. So Koi, nawe point ya kumalizia hapa, cause jana na leo naona wanatuvuta hapa, time imeisha.
Point ya kumalizia ni kwamba Watanzania ni watu waelevu sana, watu ambao wanajielewa na mpaka wanaipokea comedy kwenye hii level ni kwa sababu walikuwa wanajua ni nini wanakiunacho, ni nini wanakihitaji, na wao wanajua mpaka sasa aliyewapambania kuona comedy yao hii ambao walikuwa wanaitaka imefika hapa ilipo.
Yeah. Yeah.
Kwa yoyote atakayeingia kibiashara hapa kati watapima maji na mafuta, si ndio? Eh?
Yeah.
Kwa sehemu kubwa sana, kwa ukweli ulio wazi, hakuna anayeweza kuwazuia wananchi kwenda kwenye jukwaa fulani. Anaposema mimi nawazuia wachekeshaji ili cheka na huwa majukwaa mengine ili Cheka Tu iwe na nguvu, na yauaje wakati mimi huyo huyo ndo nimetoa ruksa ya comedians hao wa Cheka Tu kuperform kwenye majukwaa mengine.
Mengine, yeah.
Maana yangu ni nini? Ni kwamba ili comedy ikue, si Baba Levo wala mtu mwingine anayefanya comedy anatakiwa ajue hii industry yetu haihitaji hizi story anazozileta. Hii industry yetu inahitaji stage time.
Yeah.
Comedians wanatakiwa wapate nafasi ya kuperform, waperform kwa muda mrefu, na hata kama unawalipa watengenezee mazingira ambayo yatawafanya wakue, kwa sababu pesa nyingi zipo hapo mbele. Hapa sasa hivi tutawadanganya tu, tutawablind kwa story ya kwamba kuna shilingi milioni 3, milioni 2, lakini the truth is remaining. Comedians wanatakiwa wawe sustainable pale ambapo watapata stage time ya kutosha, na wa stage watakaoipata hii iwe valuable, isiwe ya watu walioletwa bure.
Ime make sense. Yeah. Ime make sense.
Tangu ninaanza comedy sijawahi kuleta mtu bure hata siku moja.
Oh yeah.
Kwa Baba Levo, kama ana muda mzuri tu, aje awaambie watu changamoto yake juu yetu sisi, mimi na mdogo wangu ambaye anamtaja hapo Clay, ni nini.
Ime make sense.
Ila kwenye swala la comedy asiilete kwenye comedy ili kutaka kuleta sympathy kwa watu.
All right, understood.
Lakini mbona mama yako Koi aliconfirm kwamba ugomvi wenu unaletwa na Asma?
Mi nadhani
Nikiongea swala la Asma mtamchukia Baba Levo.
tunahitaji session nyingine.
Oho.
I think tunahitaji
I don't think we are done. Ngoja kwa mi sifikiri kama tumepata any conclusion out of this.
jana na leo inatuvuta nachodhani Koi, kama utaturuhusu inabidi tukae tena kikao
Yeah.
I'll be there.
kingine. Tukae tena nadhani session nyingine.
Okay.
I'll be there.
Sijua kesho ratiba ikoje, lakini inabidi tukae tena
And next time inabidi Clay awepo.
I'll be there.
next time. Yes, we need more time for this. Au sio?
Mhm.
All right, cool. Hii itaendelea guys, to be continued, right?
Mhm.
All right, cool.
But mimi natamani angekuwepo Koi, akuwepo Baba Levo, awepo Clay.
Baba Levo.
Na Clay naye inakuimbia, unasikia hiyo?
Wawepo comedians. Sijui unaelewa?
Koi.
Awepo.